Leo hii wakati mwingine watu wanaonewa wahudumu. Ndugu zangu, hizi kazi Mungu ametengeneza tufanye hizi kazi. Ndio maana hapa leo unamwona Jafo ni waziri, unamwona Chande naibu waziri, unamwona mama profesa mwenyekiti, unamwona dokta ndio DG wetu, kuna wakurugenzi, kuna madreva, kuna wahudumu wa ofisi. Hizi ni nafasi, na hapa kuna waandishi wa habari. Hizi ni nafasi Mungu ameweka, kila mtu aweze kufiti katika nafasi yake, ili mradi kazi ziweze kwenda. Hivi naomba niwaambie, hivi kama humu mote mngekuwa madiji, kazi gani ingefanyika NEMC? Kazi inafanyika, Mungu ndio ameweka utaratibu huo, kila mtu anakuwa katika nafasi yake, ndio kazi inaenda. Leo hii kuna watu wanawadharau wahudumu wa ofisi. Kuna mtu anamdharau secretary, kuna mtu anamdharau driver. Unamwona kama mtu hana maana, kumbe yeye ana maana kubwa. DG, unaweza kuondoka na driver wako siku akikuacha polini ndio utajua nini umuhimu wa driver. Anakuacha na bwana, nimebanwa kweli, nina haja ndogo, naomba nikajisaidia, afu anaondoka na funguo yake. Alafu anatoroka. Tupendane. Na mimi siku moja nimezungumza, kuna watu wengine wana tabia kama ya nyoka. Nyoka tabia yake hata akiwa mrefu hivi, ataenda kumgonga nyati, atamuua nyati, lakini hawezi hata kummeza. Ni kwa sababu ya roho mbaya tu. Kwa hiyo kuna maisha wengine wana tabia kama hizo, tupendane. Na ndio maana nilipokuwa kule niliwaambia watu siku moja, kwa mfano watu madriver, ninyi humu kuna wakurugenzi, kuna nani, kuna watu wengine mpaka posho ya mafuta ile ya kuweka mafuta anatoka naye hapa, driver anaondoka naye wapi? Kagera. Ameenda kwa mhasibu hapa, amesaini mafuta yangu safari natembea kilomita fulani, mileage. Kuna maeneo mengine posho ya mafuta ile gharama ya mafuta anakaa naye boss. Driver anaendesha ana frustration. Gari ikiishiwa mafuta mpaka amwambie bosi, bwana mafuta nini? Alafu akija ofisini retirement anafanya driver. Wala hajui huyo bosi kama gari inaoshwa vipi, hata kama pancha inazibwa vipi. Lakini watu ni roho mbaya tu. Wewe bosi mzima, mkurugenzi, unachukua mpaka posho ya mafuta ya driver. Na wengine hata wanaondoka katika vikao. Posho ya kikao hata katika mkutano mwingine wote, driver anamsainia bosi. Yote ni roho mbaya. Pendaneni ndugu zangu, na msiwadharau watu. Kila mtu ampende mwenzie, amheshimu mwenzie, afanye, tutafanya vizuri. Na naomba niwaambie, usimdharau mmoja unayemuona humu, kesho inawezekana akawa bosi wako, utaona aibu. Kuna wengine walimdharau DG huko singine alikotoka huko. Leo hii ndio anaenda kuwakagua katika maeneo yao. Sasa unaniambiaje sasa? Unapigwa hapa EIA siku zote anakuambia bado haija. Maisha ni simple, tuishi vizuri, mambo yataenda vizuri. Ndio maana nawaambia mtu unayemdharau leo, kesho inawezekana ndio nini? Ndio bosi wako.